Na shida kubwa tena ya choo hapa, ukitazama hakuna choo. Tuko na choo moja na mbaya sana, hata huwezi peleka mtu aione. Hapa kuna watu wengi sana, zile choo tunatumia, ile choo ni bovu kabisa. Ukitazama kama pande ya juu hapa, hapa ni mlima, ile mmomonyoko ya maji na uchafu yote inateremuka inakuja hapa chini. Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana.
Mnaona manyumba ambayo tunaishi, kuna wanyama, kuna manyoka hapa, kuna wadudu wengine ambao pia ni hatari sana kwa binadamu. Lakini tutafanya nini? Tunangoja serikali. Tafadhali naomba tu serikali ituondoe hapa na itupe mashamba. Lengo letu ni tupate pahali ya kuishi.
Hapa katika kambi hii tumeteseka ya kutosha, tunakula shida nyingi sana. Maisha haya tunaishi kwa makaratasi haya, tunaumia sana, kwa sababu wakati kama huu wa mvua, mvua ikinyesha, haya makaratasi munaona hapa yametomboka toboka, na usiku hatulali, tunalala kama tunasimama kwa sababu ya mvua. Tukiwa na watoto wetu hatulali, tunalala tunakaa kama tunasimama hivi kwa sababu haya makaratasi yametoboka toboka. Tafadhali tunaomba serikali yetu tukufu ituhurumie, angalau itupee mahali pa kuishi, na tutashukuru sana. Nyuma yetu kuna mashamba hapa Laikipia ambayo Rais hayati Mwai Kibaki alikuwa amenunua kwa ajili ya waathiriwa hawa wa IDP, na tunaomba serikali yetu tukufu ituhurumie, angalau itugawie hayo mashamba, na tutafurahi sana sana sana.